Akaja kuzaliwa haelewi agano ambalo babake alifanya. Mjukuu akaanza kufanya mambo ambayo yanavunja sheria za agano. Yule Mungu aliyefanya agano na baba yao ana haki ya kumfuatilia. Ni kweli si kweli? Anasema nilifanya agano na baba zako, nikasema mtakuwa mnafanya moja, mbili, tatu, kwa nini umekiuka? Unasikia vizuri eh? Kwa hiyo nashangaa mjukuu anaanza kupata shida, alafu anajiuliza mbona napitia haya, mbona hili linanitesa? Anaanza kukemea mapepo, si ndio eh? Na pepo inasema huyu kwa kwetu. Lakini issue ni kwamba je, huyu mtu, ndio maana watu wanajifunza hivi, asilimia kubwa ya kwetu sisi watu wa Mungu, si ndio jamani? Asili ya ukoo wetu nashangaa waliotutangulia mbele hawakumjua nani? Hawakumjua Mungu. Baba zetu wale wa zamani hawakumjua nani? Kama hawakumjua Mungu, walikuwa wanamtumikia nani? Unaona swali linapokuja, walifanya maagano gani? Walipatana nini na Mungu wao? Wanaelewa vizuri eh? Huyu ni Ibrahimu, anamjua Mungu wa kweli, anafanya agano. Ndiyo maana watoto wa Ibrahimu wale wajukuu walikuwa wakivunja agano, Mungu anafanya nini? Anawaadhibu, si ndio? Mungu anawatoa wawe watumwa, si ndio eh? Mungu mwenyewe, yaani unajiuliza Mungu kwani unawalazimisha? Si hawakutaki achana nao. Mungu anasema agano. Wanaelewa vizuri? Kwa nini Mungu anasema hivi? Anaruhusu Ashuru, anaruhusu maadui wanakuja wanaipiga Israeli, wananyang'anya vyakula. Mungu mwenyewe ameruhusu. Kwa nini Mungu ameruhusu matatizo yawapate? Anasema kwa sababu wameniacha, wamelivunja agano langu. Unamuuliza Mungu, kwani lazima uendelee kuwafuatilia? Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wakimwasi Mungu, Mungu anawafuatilia, ataachilia mapigo, ataachilia adhabu. Anasema mmeniacha mimi, mmeenda kutumikia miungu mingine. Kwa nini Mungu anawang'ang'ania? Alifanya agano na baba yao, akasema agano hili Ibrahimu aliishii kwako litaenda na kwa watoto wako na kwa vizazi vyao. Ndio maana Mungu alikuwa na haki ya kuifuatilia Israeli. Ndio maana Mungu alikuwa na uhalali wa kuadhibu wana wa Israeli wakimkosea. Kwa nini? Kwa sababu walifanya agano. Sio, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri eh? Haleluya. Anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Unaona hilo andiko anavyosema? Anasema njoo tuingie agano kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako, sio miaka 20, milele. Unaona hilo agano hilo eh? Sasa wajukuu wamezaliwa sasa, wanasema sisi tunataka Mungu mwingine, si huyu Mungu hatumtaki, tunataka Mungu mwingine. Ndio maana kuna baadhi ya watu, ngoja nikwambie tu kweli, kuna baadhi ya watu walipookoka hawakujua namna ya kushughulikia maagano, akaishia tu kusema mimi naikataa miungu ya baba, mimi namkubali Mungu wa kweli. Sio jambo baya, lakini baada ya hapo akaambiwa hautakuwa na uzao. Miungu ikamtamkia hautakuwa na uzao. Unashangaa mtu anaanza kustruggle kwenye kupata nini? Watoto. Anaambia hamtakaa mfanikiwe, anatamkiwa kwa sababu mmetuasi. Wewe ni muasi, umetukataa. Kama vile Mungu alikuwa na haki, alikuwa na uhalali wa kuwafuatilia hadi wajukuu wa Ibrahimu kwa sababu tu ya agano, ndivyo ambavyo hata miungu mingine huwa inakuwa na nguvu ya kuendelea kupeleka madai juu ya mtu kwa sababu kuna agano. Na bahati mbaya, bora wana wa Israeli, Ibrahimu alikuwa anaandika kabisa, nimefanya agano. Na watoto wakizaliwa wanakuta maandishi, wanakumbuka, wanasema ise baba yetu alifanyaga agano. Tena utaona Mungu alivyo mkali, anawaambia wana wa Israeli, msitumikie miungu mingine ila mimi, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Hakuna Mungu asiye na wivu. Tabia ya miungu ina wivu. Wanisikia vizuri? Tabia ya miungu yote ina wivu.
Umebeba sadaka yako ya fungu la 10 na nimepeleka. Nasema yani wewe unatoa na sadaka. Umesikia vizuri eh? Nikwambie kitu. Ndio maana tumesoma kwenye ile Mwanzo 9:9, si ndio? Aha. Tumesoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 9, anasema mimi tazama nalithibitisha agano langu na ninyi tena na uzao wenu. Kwa maagano huwa yanaenda hadi kwenye nini? Kwenye vizazi. Hiyo ni tabia ya maagano. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 9 alafu mstari wa 14 hadi 15, ni mistari mitatu. Kumbukumbu sura ya 29 mstari wa 9 na mstari wa 14 hadi wa 15. Biblia inasema, shikeni basi maneno ya agano hili mlifanye, ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo. Unaona anavyosema? Anasema yashikeni maneno ya agano hili tunalolifanya ili mpate kufanikiwa. Alafu anasema hili agano sifanyi na ninyi peke yenu mliosimama hapa, ila nafanya na hata ninafanya na hata na wale ambao hawapo, hata ambao hawajazaliwa nao wanaingizwa kwenye agano. Haleluya. Wanisikia vizuri eh? Haleluya. Hakuna agano linaloishia kwa aliyefanya agano. Tabia ya maagano yote huwa yanahusisha hata wale wasiokuwepo wakati agano linafanyika. Hebu fikiria yule mtu anafanya agano, anasema agano hili nafanya na wewe na uzao wako na uzao wao. Kwani wale wengine wapo? Kwa nini tunawaingiza kwenye agano wakati hawapo? Haleluya. Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi na baba yake. Kumbe kule kwao kila mwaka huwa walikuwa wanachinja. Wanachinja, sijui wanafanya mtambiko, wanachinja sijui mbuzi, sijui ni ng'ombe, wanachinja. Yule kijana akaja akapata kazi, sawa, akaajiriwa. Kama sio Mwanza ni Dar, akaajiriwa, sawa. Alipoajiriwa, wakati babake yuko hai, mwisho wa mwaka anampigia, tuma hela kwa ajili ya tambiko. Sawa? Jamani, si kuna makabila mengine mpaka leo wanafanyaga? Kila mwaka huwa wanafanya nini? Wanafanya tambiko. Kila mwaka yule kijana anatuma hela, ananunuliwa ng'ombe, sijui ni mbuzi, wanafanya tambiko. Yule baba anamwambiaga tu mtoto wake tuma hela, ila hajamfundisha mtoto wake mambo yote. Mtoto haelewi hili tambiko, tukitoa hela, tukinunua ile ng'ombe, anaenda kuchinjwaje na ni taratibu gani zinafuatwa, hajui. Wanasikia vizuri eh? Baba akafa, mtoto amebaki. Miungu ikaanza mwaka, muda umeenda, baba si amekufa, labda amekufa sijui Februari, sijui mwezi wa 4, miungu ipo tu kimya, si muda bado hujafika. Ukafika muda wa kufanya tambiko, tambiko halijafanyika, mwaka ukaisha, miungu ikaanza kumjia ndotoni. Unajua inakujaje? Inakuja kwa sura ya baba. Tunataka tambiko, tunataka ng'ombe. Yule mtoto, sasa sijui nimeota ndoto jamani, si ndoto gani? Shughuli ya kawaida. Lakini kuna ndoto ambazo hata ukitaka kupuuzia unashangaa kuna hali fulani hivi, si ndio eh? Kuna kitu fulani au kukosa amani, au unakuta kuna kahofu fulani. Au unaanza wewe mwenyewe unajua tu kabisa kwamba hii ndoto sio ya kawaida, kwa sababu inaambatana na hali fulani ya hofu au yani inakutia jambo fulani ambalo si la kawaida. Ile miungu ikaendelea kumtokea, tunataka usipotoa tunakuondoa huko uliko, tunakurudisha kijijini. Sasa mbona tu babangu ananitokea, babangu ananitokea, kumbe ni ile mizimu ambayo baba yake alikuwa anaipelekea nini? Sadaka. Sheria ya agano, kila mwaka mtatoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Yule kijana kwa sababu ya kutokujua, baadaye akaja kuishia kuwa kichaa, akawa kichaa. Haleluya. Unasikia vizuri eh? Kuna ushuhuda mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kukabidhi mikoba, ila akamwambia mchungaji, mchungaji, una uhakika nikikabidhi sitachanganyikiwa? Nihakikishie kwanza. Kwa sababu kuna waliowahi kujaribu kufanya hivyo wakaishia kuchanganyikiwa. Una uhakika? Amina. Ndio maana lazima nikufundishe kanuni za kuzingatia ili kuvunja maagano. Sawa? Amen, amen. Unasikia vizuri eh? Agano utakalolifanya na Mungu litafanya Mungu apiganie kizazi chako hata kama wewe hautakuwepo. Sawa eh? Kuna agano ambalo Mungu alilifanya na Daudi. Lile agano lilimzuia Mungu kuiangamiza Yuda ingawa Daudi alishakufa. Zaburi 132 mstari wa 11. Sikia Mungu anaposema. Anasema, tumesema agano huwa linahusisha viapo, si ndio? Mungu anasema, Biblia inasema Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma kulihalifu. Baadhi ya wazao wa mwili wako nitawaweka katika kiti chako cha enzi. Mungu amemwapia Daudi. Zaburi 132 mstari wa 11. Mungu alifanya na Daudi agano. Sawa eh? Haleluya. Mungu alifanya na Daudi nini? Haya. Yeremia, okay, sio hiyo. Wafalme cha pili 8:19. Mungu anasema, walakini Bwana hakupenda kuiharibu Yuda. Kwa nini? Kwa ajili ya Daudi mtumishi wake. Kwa nini? Kama alivyomwahidia akasema kuwa atampa taa yeye na uzao wake siku zote. Mungu alifanya agano na Daudi. Akasema, Daudi, katika ukoo wako nitakupa nini? Nitakupa, hapata kosa kuwa na mfalme. Amina jamani. Unajua lile agano lilimfanya Mungu akalazimisha Yesu akazaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Kwa sababu Mungu alimwambia Daudi kwamba katika uzao wako hapata kosa kuwa na mfalme hadi milele. Unaona? Ndio maana Yesu ni mfalme wa wafalme, ametokea kwenye uzao wa nani? Wa Daudi. Kwa nini? Agano ilimlazimisha Mungu. Yaani Mungu alikuwa amefungwa na agano. Mungu haruhusiwi kumtoa Yesu kupitia ukoo mwingine isipokuwa ukoo wa nani? Wa Daudi. Kwa nini? Ili amtimizie Daudi kiapo chake. Unaona maagano yalivyo na nguvu. Haleluya. Wanisikia vizuri eh? Mungu alimwambia Daudi kwamba Daudi, katika uzao wako hapata kosa kuwa na nani? Na mfalme. Sasa angalia, mtoto wa Daudi anaitwa Suleimani, akamkufuru nani? Mungu. Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu Suleimani umefanya ujinga, nitakutoa usiwe mfalme. Mfalme wako nimekunyang'anya na wako watu wengine. Mungu akumbuka, nilifanya agano na Daudi. Ndio maana taifa la Israeli ikagawanyika, yakatokea mataifa mangapi? Mawili. Likatokea taifa la Israeli na taifa la Yuda. Yuda ikabaki inatawaliwa na ukoo wa Daudi. Israeli ikabaki kaanza kutawaliwa na wafalme wengine, si ndio? Wakaanza kutokea kina Ahabu. Sawa eh? Wakaanza kutokea wafalme mbalimbali, wanafanyiana fitina. Baadaye Mungu akasema nitairudisha Israeli kuwa taifa moja. Baadaye ndo Israeli ikarudi tena kuwa taifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, kwa sababu nimeandika kama tabia tano hivi za maagano, lakini ngoja nikuonyeshe tabia mbili, alafu jioni tutaangalia tabia tatu, sawa eh? Usikose jioni, kwa sababu jioni tutakuwa na maombi. Na kuna watu ambao wanasema, mchungaji, natamani nivunje agano, kuna agano naona kuna mikataba inashikilia. Sasa kama natamani afu na hauji, nimekula kwako. Leo sio kesho. Sawa eh? Na siku hazifanani. Haleluya. Tabia ya pili ya agano, kila agano huwa linahusisha mambo matatu ili liwe imara.
Kila agano huwa linahusisha mambo matatu iliyo imara. Tabia ya kwanza, jambo la kwanza ni sheria au miiko. Yaani kila agano lazima lina sheria au miiko. Mambo matatu. Jambo la kwanza, kila agano lina sheria. Nimesema kila agano huwa linahusisha mambo matatu ili liwe imara. Yaani likikosa hayo mambo matatu haliwezi likawa imara. Ili agano liwe imara lazima lina mambo mangapi? Matatu. Nitayafafanua. Jambo la kwanza ni sheria au miiko. Jambo la pili ni dhabihu au sadaka. Hii ni tabia ya maagano. Jambo la kwanza ni sheria au miiko. Jambo la pili ni dhabihu au sadaka. Na jambo la tatu ni kiapo au ishara. Ndio maana agano la ndoa ili liwe agano lazima kuna ishara, si ndio? Unaapa na kuna ishara ya pete, sema amina. Unaanza kumvalisha mwenzako pale. Unayo kwenye kidole. Sasa na pete hii ni ishara ya agano la ndoa. Sawa eh? Amina watu wa Mungu. Au mnaapiana. Wengine kuna maagano ambayo wakiyafanya wanachanja vidole. Huyu anakata kidole kidogo na kisu, na huyu anakata, afu wanaunganisha damu. Wanashikanisha vidole vyao, damu zinagusana. Hilo ni agano lingine la damu. Sijui kama mmewahi kusikia. Tukiwa watoto, ngoja nikufundishe baadhi ya maagano mengine, ishara ya agano. Tukiwa watoto kuna maagano tulikuwa tunayafanya, unasema kweli watafanya sasa, unasema njoo tufinge. Sasa njoo tafute mtu wa kupangua. Hayupo mtu wa tatu. Unasikia vizuri? Kile ni kiapo cha uaminifu mnaapa, si ndio jamani? Mnafanya nini? Mnaapiana. Mnaapiana kiapo cha uaminifu kwamba kama kweli hautafanya au kama kweli utafanya, njoo tufinge. Mnafinga. Mnatafuta mtu, unasema eti njoo. Njoo. Yule mtu anakuja anafanya nini? Anapiga pale. Si ndio jamani? Manake mnakula kiapo cha nini? Cha uaminifu. Na tumesema ili agano liwe agano linahusisha nini? Kiapo. Sijui mnanielewa? Amina watu wa Mungu. Sasa nimesema jambo la kwanza, agano linahusisha. Hii ni tabia ya agano, lina sheria au miiko. Sheria huwa zinalinda agano. Sheria hulifanya agano liendelee kuwa hai na liendelee kuwa na nguvu kwa pande zote mbili zilizoshiriki kufanya agano. Yaani kazi ya sheria ni ulinzi, si ndio jamani? Kazi ya sheria ni kulinda agano, kwa sababu sheria zisipokuwa, maana yake kila mtu anakuwa huru kufanya anachojisikia, si ndio? Ndio maana kuna wengine wameingia kwenye maagano ya kutafuta utajiri kwa miungu, si ndio? Wanaambiwa kila mwaka utatoa nini? Mtoto, si ndio? Au kila siku utalala kwenye nini? Jeneza, si ndio? Au utakuwa unaingiliwa na nyoka kimaumbile. Unashangaa mtu unaona ni tajiri lakini hujui usiku analalaje, kumbe ameolewa na joka linamuingilia kila siku. Unasikia vizuri? Hata kama unatamani kufanikiwa usiwe na haraka. Unasikia vizuri eh? Nataka nifanye kama fulani, unajua siri. Ndio maana mtandaoni kuna jamaa mmoja alikuwa anasema, alikuwa anazindua kampuni yake ya usafirishaji. Anasema jamani, mimi nilianzia kuwa tingo, nilikuwa conductor, changisha hela, lakini nikapambana, nikapambana, Mungu akanisaidia, sasa ninamiliki magari yangu. Watu wakasema, hapo kwenye nikapambana nikapambana, hebu pafafanue vizuri. Kwa sababu inawezekana ndio sasa kwamba nilikuwa konda, nikapambana nikapambana, sasa hizi nina magari yangu. Sasa hapo kwenye nikapambana nikapambana, tafsiri vizuri, hebu fafanua vizuri. Ukisoma comment za watu wengine wanasema tuambie tu kwamba wewe wenyewe kaangati. Haleluya. Kwa sababu inawezekana sasa kwamba mimi nilianzia kuuza karanga, nikapambana nikapambana nikapambana, sasa hizi nina kampuni. Sasa huko kupambana kupambana, fafanua vizuri sasa ili tuelewe ukapambana pambanaje mwenzetu. Amina. Sasa kupambana tu mdogo wangu, pambana mdogo wangu, wenzako tumepambana. Hatukuwa hivi, tulipambana tukapambana, sasa hizi tuna magari. Na wewe pambana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika kupambana kwake uelewi alipambanaje. Anaelewa vizuri eh? Amen, amen. Na sisi tuna maagano bwana, tuliookoka, si ndio eh?
Na sisi nitakufundisha, naomba Mungu anipe neema leo leo nikufundishe aina za maagano ili ujue aina za maagano. Kwa sababu Wakristo wengi hatujui aina za maagano. Mimi sikufundisha yale maagano saba ambayo Mungu aliyafanya, sijui agano la Nuhu, sijui agano la Ibrahimu. Nakufundisha aina za maagano ndani ya wokovu. Unisikia vizuri? Shandarabusi. Yeremia 31, Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 na wa 32. Nimesema sheria huonyesha mambo ya kutimiza na madhara yatakayotokea endapo hautatii sheria. Yaani sheria huwa inaonyesha mambo ya kuzingatia na madhara utakayoyapata ukivunja sheria. Ndio maana kuna watu ambao wanaendelea kumtumikia shetani sio kwa sababu wanapenda, kwa sababu sheria za maagano ni kali. Unanisikia vizuri? Shetani ana sheria nini? Kali. Yaani kuna watu wanatamani kuokoka ila wanaogopa. Wanatamani hata wauache utajiri wao lakini wanaogopa. Kwa nini? Waliambiwa ukitoa siri. Unajua maagano hayo? Wameingia kwenye maagano hayo wanaambiwa mojawapo kati ya sheria za agano, ukitoa siri. Mwingine anaambiwa usigeuke nyuma. Mwingine anaambiwa utakuwa unalala makaburini. Mwingine anaambiwa kila baada ya miaka 5 utatoa mtoto mmoja. Utatupa damu yako. Sasa pale kwenye utatupa damu yako, mtu anatoa hadi watoto wake wanaisha. Mwingine anasema kwamba utatupa kizazi. Kwa mtu anatoa kafara kizazi cha mke wake kwa mashetani. Kwa shangaa mama watu anatafuta mtoto, jamaa anatoa tu macho. Tafuta mtoto mama, watu wanahangaika. Akibeba mimba zinatoka. Mara nini? Kumbe kuna maagano alishafanya nini? Alifanyika. Alishauzwa utumwani miaka mingi. Hello? Kuvunja sheria ni kuvunja agano. Yaani ukivunja sheria za agano umevunja agano. Ndio maana Mungu wana wa Israeli walikuwa wakivunja agano, Mungu anafanya nini? Anawaadhibu. Kwa nini Mungu anawaadhibu? Ana haki. Hiyo haki ameitolea wapi? Agano. Amen. Makubaliano. Walishaingia makubaliano kwamba nitakuwa Mungu wako na vizazi vyako. Kwa hiyo watoto wakimwacha na Mungu anasema kwamba andika hizi sheria, muwe mnawasomea watoto wenu, usiabudu miungu mingine. Kwa hiyo mtoto akienda kuabudu miungu mingine amevunja nini? Amevunja agano. Sasa Mungu yule ambaye alikuwa na uhalali anafanya nini? Anamfuatilia kwamba tulifanya, tulikubaliana, kwa nini umeenda kuabudu miungu mingine? Tunakula sahani moja. Amen. Haleluya. Tuko pamoja eh? Ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu wetu ndiye Mungu mkuu kuliko miungu mingine. Na Mungu wetu ana uwezo wa kuvunja maagano ambayo tulifanya na miungu mingine. Na Mungu wetu anaweza akavunja maagano ambayo baba zetu walifanya na miungu mingine. Wanaelewa vizuri? Mimi nimekupa shuhuda kwamba kuna kipindi nilikuwa nafanya maombi nikatokewa na mizimu ya ukoo, mizimu ikanitokea. Unasikia vizuri eh? Mizimu inanitokea. Haleluya. Na kuna baadhi ya maagano unapovunja Mungu atakwambia nenda kwenye ardhi yenu ulikozaliwa, nenda katamke haya maneno. Mimi imewahi kunitokea. Nilikuwa nafanya maombi nazunguka huu mlima. Nilikuwa na maombi ya kufunga siku 7. Sasa ili niombe nikasema nitakuwa nazunguka nini mlima huu mlima. Nazunguka huko napita Mto Mbimbi, naenda kupitia kule Itemba, natokea huko napita Ujenzi, nakuja narudia huko. Nilikuwa nachoka. Natembea tu nachoka, natembea tu. Nazunguka mlima naomba. Naomba. Nakumbuka kuna sehemu nilikuwa nimefika nikasikia sauti inaniambia nenda nyumbani kwenu. Nenda nyumbani kwenu. Nikafika hapa tukafanya ibada ile ya usiku. Saa 4 sijui saa ngapi. Nilifika nyumbani usiku sijui saa 6 sijui saa ngapi.
Nimeambiwa nenda na hamna magari. Nikafika stendi pale saa 4 sijui saa ngapi, nikakuta hamna gari. Nikaangalia angalia habari, nikampata jamaa mmoja anaishi Nation. Nikasema bwana nenda Isongole, akasema mimi naishia National. Kama vipi labda twende ni escort. Nikasema nashukuru. Nikapanda sijui tukapanda tukafika sijui wapi, nikampigia simu, bwana kuna kitu fulani. Akasema oh, nimesahau kununulia. Akasema bwana samahani, kuna kitu nimesahau kununulia mke wangu, ngoja tugeuze tena. Sasa gari ya lift iweze kumwambia bwana tunachelewa. Tukarudi tena Itumba. Sisi hapa karudi tena akamnunulia sijui mke wake vitu gani tena, tukarudi tena. Akasema bwana sasa bwana mimi ndo naishi hapa bwana. Basi utafika lakini nikasema nitafika tu. Akanishusha. Nikaanza kutembea kwa mguu kutoka National naenda National. Nafika nyumbani wameshalala wamefunga geti. Nikasema haina shida. Katika kuomba sauti nanielekeza niende sehemu kwa babu yetu. Nimewahi kuwapa ushuhuda huo, kuna madhabahu niliwaambiaga, si mnakumbuka? Nikaenda kushughulikia ile madhabahu. Kumbe pana manyigu bwana. Nipo kuvunja madhabahu nikakuta likaning'ata pale. Nikaomba nikaomba, nikaanza kusema mimi navimbaga nyigu likining'ata, alafu manyigu yanang'ataga usoni, hayang'ati mikononi, manyigu yanang'ata usoni hapa. Likaning'ata. Nikasema nimekuja kuvunja madhabahu. Nikasema wewe sumu uliyeingia kupitia nyigu hautanidhuru. Sikuvimba. Nimerudi nyumbani ile asubuhi, naambia mama, mama nimevimba. Anasema hapana, nini? Nyigu limening'ata. Anasema hamna we. Haleluya. Nikasema nakataa kuvimba. Haleluya. Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 32 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Anasema si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku zile, katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja. Mungu anasema kumbe agano linaweza, kumbe agano linaweza, kumbe agano linaweza kuvunjwa. Amen. Ukivunja agano la shetani bila kufanya agano na Mungu, shetani atakuwa na nguvu. Sawa? Isaya 28, hebu tuishie tu, Mungu atupe neema. Isaya 28 mstari wa 18 na 19 anasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, yani litafanywa kuwa batili. Isaya 28 mstari wa 18 na wa 19 anasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Kumbe unaweza ukaagana, unaweza ukabatilisha nini? Agano. Anasema hivi, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Unaweza ukavunja mapatano mliyopatana na kuzimu. Kuzimu imefanya mapatano gani na ukoo wako? Imefanya mapatano gani na familia yako? Imefanya mapatano gani na mahali unapoishi? Jioni tunapoanza ujumbe nitakuonyesha jambo moja la ajabu sana, alafu nikuonyesha kwa nini ni muhimu kufanya maagano na Mungu. Sawa eh? Na kila hatua mpya unayotaka kuifanya, fanya agano na Mungu. Kila hatua mpya unayotaka kupiga kwenye maisha, fanya agano na Mungu. Nitakufundisha. Sawa eh? Anasema hivi, pigo lifurikalo litakapopita ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa usiku, na kuifahamu habari ile kutakuwa kitisho tu. Kwa nini Mungu anasema? Anasema ni kweli, anasema mkivunja maagano na mauti, Mkivunja.